Assalamu alaikum. Leo ninapika harees. Hapa nina nyama yangu kama hivi, nina nyama kama hii, ina mifupa kiasi. Kwa hiyo nitaipika, nitaiweka humu kama hivi. Bismillah. Nitaiweka kama hivi, kama hivi, kisha nitaiacha itokote, nichukue huu uchafu wa juu, yani mapovu mapovu ya juu, halafu kisha nitaendelea na nani nyingine na vitu vingine. Halafu hapa ndo nina harisi yangu hii. Hii harisi nimeiweka tangia asubuhi. Umeona, nimeiweka tangia asubuhi ili ilainike. Inakuwa wepesi, yani ukipika inakuwa inalainika haraka. Umeona, lakini ukiwa huihitaji haraka unaweza usiloweke, lakini uzuri uiloweke. Kama hii nimeiweka tangia asubuhi saa 1, eh. Nimeiweka na maji ya moto kama hivi, ambayo ndio hii hapa herb harees. Umeona hiyo? Nimeiloweka tangia asubuhi, kwa hiyo saa hizi karibia masaa 6 hivi nimeiloweka. Na pia kama unataka kupika leo, unawezekana ukailoweka kuanzia usiku, yaani kama jana. Nataka nipike leo, naweza kuiloweka usiku, asubuhi ukiwa unataka kupika muda huo, basi unaweka, unapika, inakuwa kitu kama hivyo. Lakini mimi huwa nimeweka tangia asubuhi. Kwa hiyo saa hizi ndio nimebandika nyama, nahitaji ichemke ndio nitoe uchafu wa juu, alafu kisha ndio nitafanya yani yale mapovu ya juu, alafu kisha ndio nitafanya nitaichanganya hivyo. Kwa hiyo kama hapa natoa mapovu haya, nayatoa hivi. Kama hivi. Kwa hiyo ikifika hapo nitaifunika ichemke mpaka iive. Haya wapendwa, baada ya nyama yangu kuiva, nikaitoa, nikaichambua, nikatoa mifupa na nikabakiza tu nyanya. Na hapa nina zibda ambayo ni bata na chumvi na kitunguu kimoja nimekatakata. Na hapa katika maji yangu nitarudishia, nitaweka harees. Nitaweka harees kama hivi. Nitarudishia harees. Halafu nitaweka hivi. Nitarudishia nyama, bata na kitunguu kama hivi. Kama hivi, halafu kisha nitaiacha, nitaichanganya vizuri. Nitaiacha itokote mpaka iive, mpaka hizi harisi ziive. Basi kisha nitaiponda yani hivyo. Kwa hiyo hapa nitafunika kwa mara nyingine. Wapendwa, mpaka hapo harisi yangu ishaiva, kwa hiyo nitaisaga. Nitaisaga mpaka itakapolainika. Kwa hiyo baada ya hapa, baada ya kulainika tayari, nitapakua. Nitapakua hivi. Nitapakua. Kwa hiyo kama hivi, kisha nitaweka samleaf juu. Nitaweka samleaf, nitaisambaza. Nitaisambaza kama hivi vizuri.
Kwa hiyo mpaka hapa harisi yangu iko tayari. Kwa hiyo kama hivyo, karibuni. Karibuni.